Bwana mtazamaji, hapa tuko maeneo ya Magomeni sokoni ambako kuna ukumbi mkubwa sana unaofanyika matukio ya boksa ama mchezo wa masumbwi na hapa tumetoka kwenye press kubwa ambayo tarehe 16 ngumi ya mkoa wa Tanga, ngumi maalum kabisa kuelekea uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11 katika uchaguzi wa serikali za mtaa. Mabondia wanaopigana tarehe 16 tunao hapa, lakini kwa kuanza ninaye champion hapa ambaye tayari kaliamsha popo baada ya kumzungumza kujibu mapigo baada ya kuwa mwenzake ameongea maneno mengi sana. Vunja Bei amevunja maneno na yeye akaja akafukia mashimo. Kwanza nataka Watanzania wakusikie, waambie jina lako nani, alafu tuende kwenye swali langu.
Ya, kwanza kabisa naitwa Halima Bandola aka Maniksilani, mwamba wa Mwanza, mzee wa ngumi jiwe, ndio mimi hapa.
Bwana kisirani cha kutoka Mwanza, ngumi jiwe ndo huyu hapa. Tarehe 16 utakuwa pale katika uwanja wa Mkwakwani Tanga wakukabiliana na Halima Vunja Bei. Kwanza taarifa ya kupewa Halima Vunja Bei umeifurahia ama imekushtua?
Siwezi kushtuka na taarifa hiyo kwa sababu mimi ni bondia. Muda wowote napopewa kazi napokea, japokuwa nimepewa kazi ndani ya muda mfupi. Hii kazi nimeipokea juzi ndani ya wiki 2. Ushanielewa? Ningekuwa kunishtua nisingeikubali. Umeona eh? Lakini siwezi kushtuka kwa sababu ni mtu ninayemfahamu, nishacheza naye na mudu. Ni bondia mdogo tu, sio maana ukubwa huo wa kutisha mpaka nishtuke, na ningeshtuka nisingekubali mechi.
Halima Vunja Bei ni bondia mdogo, si ndio?
Ni bondia mdogo kwangu kwa sababu mimi mwenyewe ni bondia. Kama yeye anijui na mimi mwenyewe simjui. Kama mtu amekukataa kujua utamkubali? Kuna mtu asiyemjua Halima Bandola? Hakuna mtu Mtanzania yoyote ambaye anaangalia ngumi asimjue Halima Bandola. Yeye nani asinijue mimi, alafu mimi nimjue yeye? Sio kweli. Kama yeye hanijui na mimi simjui. Kwa watu fahamiane, tutafahamiana siku ya tarehe 16 pale Mkwakwani Tanga.
Unafikiri kwa nini anasema, kwa nini anajinasibu kwamba hakujui? Ni matambo tu, anataka kupandisha pressure, anataka kukere, akuudhi ili upaniki tarehe 16 game hiyo ngumu kwako.
Mimi huwa siko hivyo kwa sababu mimi najua kumsoma mtu psychology. Najua nataka nikele, najua nataka nitie pressure, lakini haisaidii kwa sababu mimi ni professional. Ukiwa professional boxing lazima usome psychology za machampion. Ningekuwa Lena kwenye champion ungesema kwamba labda anaweza akanitoa mchezoni. Hakuna bondia kunitoa mchezoni Tanzania. Ushanielewa?
Umesema muda mfupi umepewa, kuna wiki 2 za kujiandaa kwenda tarehe 16, lakini kwa namna ambavyo pamoja na muda huo kuwa mfupi, unaona nini unakwenda kukifanya? Game itakuwa tough ama unakwenda kumwadhibu katika ubora wako?
Hii game ni tough. Hii game ni tough kwa sababu, ushanielewa eh? Kwa sababu mimi ni champion na yeye ni champion, alafu wote tuna train. Uwezi ukachukulia simple tu. Umeshanielewa? Lakini kitu ambacho nataka niseme mimi, tupigane, tuonyeshe mchezo mzuri. Umeshanielewa? Kama anavyosema nataka akae mbali, kaa mbali tupigane. Umeshanielewa? Sio unakuja kuja tu, alafu utaki kukumbatiwa wakati ndo michezo. Wewe unapokuja ovyo, kwa nini sikutulize? Umeshanielewa? Kwa hiyo unataka uje tu mimi nikupokeeje yani? Kwa hiyo tupigane, tuonyeshe mchezo mzuri. Umeona? Sisi wote ni mabondia, sisi wote ni machampioni, tunafahamika. Umeshanielewa? Kama anifahamu na mimi simfahamu, lakini akinitaka kunifahamu tutafahamiana tarehe 16. Japo tulishawahi kufahamiana na mimi najua ana sumu kwa sababu ile siku ya mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 29 Ubungo Plaza alichokipata wamempa tu ushindi kwa pointi, lakini ile ilikuwepo sare. Ushanielewa? Hata ukirudia klipu mara mbili mbili, mimi naangalia sana ile klipu ilikuwepo sare mpaka mimi nafika mtaani watu wamezima TV, walizima TV wakasema kwa nini amepewa ushindi? Yeye mwenyewe anapewa ushindi aamini pale. Nimeshindaje? Kwa sababu ana jina kubwa. Umeona? Kwa sababu ana mipango mjini. Ndio anachojivunia. Umeona? Ndio maana ana sumu na ndio maana amenitafuta tena turudiane.
Umemwita nguruwe pori pale kwamba kwa nini usikumbatiwe wakati unakuja kama nguruwe pori?
Yeah.
Kama mkali, umekuwa mkali hivyo kwenye press tu umekuwa mkali.
Lazima niwe mkali kwa sababu ya maneno yake, kauli zake alizozitoa pale. Hakuna Halima, ushanielewa? Mwingine hamjui, hajulikani Halima Bandola, anajijua yeye kama Halima Vunjabei, ushanielewa? Kwa hiyo lazima na mimi nimjibu, ushanielewa? Lazima na mimi nimjibu. Mimi ameongea pale, sijaingilia, nimenyamaza kimya, lakini mimi naongea, yeye anatoa neno. Kwa nini nisiwe mkali? Nikinyamaza nakuwa mnyonge kwamba namuogopa. Simuogopi bondia wa aina yoyote, hata angekuwa ananizidi kilo kiasi gani. Nimepigana mabondia kibao wananizidi weight, lakini namaliza nao. No.
Mwisho kabisa tarehe 16, mashabiki wako, wadau wako kutoka Mwanza Boxing Champion, ngumi imenyoka. Tunaelekea tarehe 16. Nini unachoweza kusema kwa mashabiki wako, lakini pia nini unaweza kuahidi mashabiki wa Mafia?
Kikubwa ninachotaka niseme kwa mashabiki zangu wote walioko mkoani, mikoa mbalimbali, sehemu tofauti, na napenda niseme kwamba niwashukuru, na napenda niseme kwamba waendelee kunisapoti, wasichoke, wasikate tamaa. Mtu kupoteza michezo ni jambo la kawaida, ushanielewa? Kwa hiyo kama nimepoteza, napoteza na kupoteza, iko siku. Umeona, wasinichoke, waendelee kunipa sapoti, niendelee kupata mapambano, siku moja nitakuwa sawa, nitawafurahisha. Na nawaahidi katika pambano hili la tarehe 16 Mpwapwani, nitaenda kufanya vizuri zaidi, kwa sababu japo ni muda mfupi, lakini nitatumia experience yangu ya uchampioni ndio nayo, nitafight kadri niwezavyo na nategemea kupata ushindi.
Asante sana.
Asante.